Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. Shukran sana guys for your love, support and everything that you've been doing na roho moja kwetu. We really do appreciate a lot. Yes, it's another day and ukiniona hapa mostly nikiwa hapa mostly ni juu ya story na Ezekiel. I'm here, it's the following day. Jana tulikaa hapo tukangoja Rose, hakutokea. I'm still here with Mr. Ezekiel. Ndugu yangu.
Yes, karibu sana.
Mimi ndo nanikaribisha ama mimi ndo nakukaribisha? Anyway, sawa, karibu sana ndugu yangu.
Yeah.
Na pia mimi nimekaribia kama umenikaribisha.
Unajua sisi sote ni wageni.
Enyewe.
So naweza nikaribisha, naweza nikakaribisha. Yeah, vizuri sana.
Lakini mi kidogo mi niko home sana kuliko wewe.
Ah, okay.
But yote yote,
Na, yeah, unajua hapa ni kwa ofisi. Ni home ya kila mtu.
yeah. Home of everyone.
Yes.
Karibu sana ndugu yangu.
Mm. Hey, bana, unajua nimekuwa na siku ngumu na sijaona kama nimekuwa na furaha kwa sababu bana, siku ile Rose anatuweka kama watoto.
Mbona?
In fact mimi niliumia moyo wangu kabisa. Unajua saa hii vile nimemisi familia yangu bana. Hiyo siku nilienda ni kama kichwa imefura kabisa. Yeah, so siku sijakuwa vizuri. Yeah.
Pole pole ndugu yangu.
Mm.
Ila unajua pia Rose naamini ni mwanadamu kama sisi.
Mm.
Ni mwanadada ambaye kujituma kweli kuliumbwa na yeye.
Mm.
So sasa ukiona hapatikani hivi hivi, labda pia ako busy mahali akitafuta unga.
No, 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 no. Unajua wacha bana Jay, mimi nikwambie. Saa hii vile tunaongea mimi na wewe. Wewe unajua hii maneno kuanzia mwanzo. Saa hii mimi ni mtu nahitaji familia yangu. Saa hii sasa mambo ya mchezo. Saa hii mimi nataka kuona bibi yangu na watoto wangu. Hiyo ndio kitu ya muhimu kabisa. Vitu zote zile za mzaha nini whatever hizo nimemaliza kwa akili yangu. Saa hii mimi nataka kuona familia yangu na watoto wangu. Hiyo sasa hata si mchezo kabisa. Yeah.
Lakini Ezekiel, unajua saa ingine unanishangaza. Are you sure ndugu yangu hauko hapa kwa enjoy kala last time?
Wacha nikwambie, mimi saa hii na sitaki kurudia maneno. Saa hii hata ukiongea vile utaongea na kuniuliza maswali gani. Saa hii mimi akili yangu imestick kwa watoto wangu na bibi yangu. Hao saa hii ndio watu wale sasa na watasamia kabisa na sitaki kuona wakihangaika tena. Yeah.
Uko sure?
Hiyo kabisa kabisa kabisa. Yeah. Unajua wewe hujajua story yangu na Rose.
Niambie.
Unaona?
Niambie story.
Hii sio ndoa ile inafanyiwa. Unajua, wacha nikwambie, mimi hata ichalisi wale mafans hata wakiongea vile wanaongea, hao ni wao. Hata watu wakiongea vile wanaongea, mimi akili yangu inasalia kwa mke wangu, kwa sababu mimi nisalia rahisi akili yangu ile vitu nimefanya, naona hata si kitu imekuwa ya kawaida, lakini saa hii vile nimejipata mimi mwenyewe na nikajioji mimi mwenyewe, nikasema heri kuwa na familia yangu. Unajua wewe hujajua story yangu na Rose. Wewe unasikia tumekaa miaka 10. Mimi hatujakaa na Rose miaka 10 pekee.
Yeah, umekaa kidogo.
Mimi tumekaa na Rose zaidi ya miaka 15.
Eh?
Yes.
Ah, Ezekiel.
Nakwambia ukweli.
Ukweli?
Nakwambia ukweli. Zaidi ya miaka 15.
Lakini
Wewe piga sasa, hebu piga kutoka 207.
mmekuwa pamoja naye.
Yes.
Eh.
Kutoka 207. Ile wakati wa vita ya election ile.
Vita.
Unaona? Sasa wewe hebu piga hiyo hesabu niambie ni miaka ngapi. Halafu sasa mimi nione ndio hata kama majaribu yanipata nianze kuwa yani nianze kushekisheki kuona familia yangu ikihangaika. Hiyo haitawezekana kabisa. Mimi ninamtaka mke wangu Rose. Hiyo hakuna negotiation, hakuna shortcut. Hiyo ndio akili yangu sasa imesimama kabisa. Yeah.
Na Daniela.
Je, wacha nikwambie. Unajua Mimi akili yangu ikinituma mahali, imenituma. Hata siongelei story ingine ya huyo Daniela. Huyo ni mtu ni kama alitumwa kwangu kisirani, kusambaratisha familia yangu.
Rose, Ezekiel uko sure sahi Daniela akae hapa kwa hii kiti?
Nakwambia kweli. Wacha chai sasa nikwambie hivi. Mimi nakwambia ukweli wangu. Na sijui wewe unaweza niamini namna gani. Mimi nimekuambia kwa sasa hivi mimi natazamia familia yangu. Hata hakuna kitu kingine sasa nataka kufikiria wewe ati na sasa kuambiwa mambo ya Daniel.
Unaweza mwasimu akiwa hapa?
Mimi ninakwambia hivi, mimi ninamtaka mke wangu na watoto wangu. Hiyo ndio kitu iko kwa akili yangu. Ja.
Tuongee ukweli Ezekiel.
Bana.
Tuongee ukweli. Sahi hakuna wivu.
Unajua, wacha nikwambie, Rose ni mke wangu. Saa hii hata akili yangu mimi nataka kumuona isiwe kama ile siku. Ningoje hapa nikose kumuona. Mimi ninataka kumuona sasa hivi. Yeah, hata ikiwezekana tu tutaingia naye kwa gari tuende watoto.
Unafikiria Rose hawezi kubali?
Nakwambia ukweli. Unajua, wacha nikwambie.
Hawezi kubali hivyo hivyo. Unajua last time ulimsaliti bro. Ulimsaliti.
Sikia nikwambie.
Tulikutest na kitu kadogo.
Huyo ni wewe. Unajua wewe unafikiria kama wewe. Wewe hujafikiria kama Rose.
Kiaje?
Yeye wewe unaona kwa akili yako ya kwamba yeye anaweza kataa kulingana vile uliona maneno ilikuwa inaenda. Lakini mimi na imani yangu ni ile ya kwamba Rose na watoto au hiyo ni familia yangu. Na lazima watanitii mimi.
Wacha nikuulize. Ni nini inafanya umiss Rose?
Unajua hii historia sitakwambia vile kuko na vile kulienda. Sasa hivi ndio mimi nimeona kumbe nimeharibu vitu mingi hivyo na kwa muda kidogo tu kabisa. Vitu zangu sasa hata zinaenda ile njia yenye haieleweki. Umeona? Mpaka nikakuja kujua kumbe hizi vitu zinaenda kwa sababu zinahitaji mwenyewe. Hiyo ndio nakwambia. Hizi vitu zinaenda hivi na sisioni vile zinaenda, zinaenda na upepo. Kumbe hizi vitu zinahitaji mwenyewe. Na mwenyewe ni nani? Ni Rose. Unaona? Maana mimi mwenyewe najua bidii ya Rose. Yeah, hiyo ni ukweli.
Unajua bidii ya Rose?
Hiyo saa hii hakuna jokes. Mimi ninamtaka, yani mimi nataka mke wangu. Yeah.
Ama Ezekiel ni vile unaona yeye Rose amependeza pendeza hapa nje, so ukaona wivu ndugu yangu. Tuongee tu kweli.
Unajua wacha nikwambie. Rose hajatoka kwangu akiwa chakali. Rose hajatoka kwangu akiwa mkonde. Wewe saa, wacha nikwambie. Unajua mimi, wacha nikwambie, nakuibia hii siri. Mimi kama kuna kitu ile ilikuja ikafanya tu akili yangu ikaanza kusonga kutoka kwa Rose, ni vile sikuwa nataka avalie ile kitambaa.
Ai.
Ninakwambia ukweli, hii haikuwa inanifurahisha kabisa. Nakwambia ukweli kabisa, haikuwa inanifurahisha.
Ai.
Nakwambia, wacha nikwambie, angekubali vile mimi nilikuwa namwambia before, Rose angekuwa anang'ara.
Ai, Ezekiel.
Wacha nikwambie, Rose, unaona, wacha nikwambie, unaona vile unamuona Rose hivi?
Kwani ulikuwa unamwambia aje?
Rose ni mrembo. Rose ni mrembo.
Ni nini nimekuingia pastor?
Nakwambia. Wacha nikwambie, unajua saa ingine kuna maisha mtu unaweza jiweka.
Nini imekuingia?
In fact, yani hata kwako, yani unaona mtu hata kwa na shughuli na, lakini kitambaa tulikuwa tumesukumana naye, sikuwa na kihitaji. Lakini naye nashukuru Mungu. Maybe sijui ni nini ilikuja. Unajua saa ingine hata hii kukosana naye inafanya mtu tu akuja aone, we, maybe hii kitu ndiyo imeweka huyu mtu afanye hivi. Sasa ile najua ile anataka kufanya, najua anafanya kwa kunionyesha mimi. Unaona?
Sasa nikuulize Ezekiel. Umesema unataka Rose.
Kabisa. Hapo hiyo ndio point sasa tunaongelea.
Briefly, unaweza tuambia ni nini ilitokea katikati yako na Daniela?
We. Unajua bana, wacha nikwambie, hii dunia ina mambo. Unajua wewe ni vile usapata hii maneno kwa sababu hii roof, hizi roof unaona hapa tu juu Singekuwa siko wazi tu hivi watu waone ile maneno yanaendelea kwa nyumba. Hata maybe unaweza fikiri, hata unaweza jua ya kwamba hata hii yangu ni kidogo kabisa.
Kweli?
Unaona? Sasa hii story ya Daniela, unajua nilianza kusense wakati nisikia sijui ametuma sijui 30,000, nikaanza nikasema we,
Mm?
kuna kitu Rose aliongea. Akasema yeye hana time ya kufanya vitu ingine kwa sababu ya kutafutia watoto. Na nikaona ukweli ya kwamba wakati huyu mwanadada ana misuse hizi pesa, nikakuja kujua kumbe huyu hajajituma kwa hii kazi. Kumbe Rose alikuwa anajituma. Ndio ulikuwa unapata muda mrefu afanye vitu mingi sana. So nimekuja kurealize ni nini mimi nilifanya. Lakini naye sijui ni nini ilihappen kwa maisha yangu. Sijui. Na hata wacha nikwambie,
Sasa yeye yuko pamoja na Daniela.
hakuna siku mimi nimeota kuoa huyo msichana.
Mm.
Mimi nakwambia huyo msichana tumejuana pale, kuna alikuwa anafanya kazi kwa rafiki yangu pale town. Sasa na mimi nikaona hiyo wakati unajua alikuwa anatumwa anakujia mahali kwangu anapeleka, tukaanza kujuana tu hivyo. Nikasema sasa, maana alikuwa anakuja hizi site za Embakasi. Nikamwambia sasa wewe instead wewe unahangaika na mambo ya magari, saa ingine anasema anakuja na nini hii gari ya moshi anakimbia, saa ingine anasema oh, masaa imenipita hiyo sasa isaenda. Nikaona huyu mtu anahangaika na transport. Sasa nikasema wacha niwe na mpepa na gari yangu kila siku. Unaona? Tukaanza hapo tu kama msichana wa kawaida, namwambia wewe kaa hapo nyuma. Fika anashuka. Sasa sijui ni nini, sijui ni shetani mgani huyu.
Ah, ulivutiwa na tule tumavazi twake tule.
Na wacha nikwambie.
Eh. Sema tu uliona mapaja.
Wacha saa hii nikwambie. Mimi hata saa hii mimi ni kama sasa yule mtu alikuwa amefungwa macho na amefunguliwa. Sijui ni nini ilikuwa imeniingia kwangu mimi.
Mm?
Nakwambia hata siwezi kuambia. Hata siwezi, yani siwezi, yani ni kitu tu ikakuja ikarotate tu hivi mara moja tu pa.
Mhm.
Nikaona kana kwamba Rose hanifai mimi.
Eh.
Lakini saa hii ndio nimejua ya kwamba Rose ndio alikuwa the right person kwangu.
Acha nikuulize, acha tuguzie wambea wenzangu, acha tueleze hii swali. Wakati ulikuwa unambeba, back seat, right? Ili happen aje akatoka kuwa msichana ambaye unamsaidia mpaka my sweetie sweetie number one? Ili happen aje?
Unajua saa ingine na hawa wanawake huwa wanawinda mtu kwa umbali. Na hata sijui, unajua hii story, hata hii story sijui inaweza kuelezea namna gani. Yaani sijui ilifika wapi mpaka nikaanza kuongea na huyu msichana. Maana hata mta yote ile nimembeba. Huyo msichana nimembeba karibu mwaka mzima. Na sijawahi mwambia kitu yeyote. Finally, hii uhusiano yangu na yeye sasa ile kuanza kuongea sasa ile mume na mke, hata ikuchukua hata miezi 2. Ukweli.
Lakini
Yaani ni kitu ilikuja ghafla tu pa na ikabadilisha kila kitu.
kipindi ukimbeba, labda umesema hivi almost a year ukimbeba, si ndio?
Yeah. Na sijawahi kuwa na wazo yoyote mbaya na yeye.
Yeye alikuwa na wazo gani kwako ukimwangalia hivi?
Sasa maybe yeye alikuwa ananiwinda kwa umbali.
Mm.
Na sikuwa ninataka.
Ah, usimsingizie maana kesho labda atakuwa amekaa pale.
No, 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 no. Mimi nina Jay, sikiza bana nikwambie.
Eh. Eh.
Mimi namtaka mke wangu Rose. Hivyo tu. Hiyo story nyingine unaniambia ya hiyo kinyangalika, mimi sitaki. Nakwambia ukweli.
Ah, leo mbona kijangarika?
Mimi nakwambia ukweli. Mimi ninataka watoto wangu.
Eh?
Mimi ninataka watoto wangu.
No, asim.
Unajua, wacha nikwambie.
Mm. Mm.
Daniela amekuja akiwa peke yangu. Peke yake yani.
Mm.
Amekuja akiwa peke yake.
Mm.
Unaona? Huyu Rose na mtai huyu ni Rose na watoto wangu. Sasa mimi si wazimu.
Si wazimu.
Si wazimu. Na hata kama hii makosa imefanyika, namshukuru Mungu kwa sababu hiyo wakati watoto wangu hawajakuwa.
No.
Ezekiel, mimi kuja kwako ni baraka ama ni laana?
Okay. Wacha niseme imekuwa baraka kwangu.
Kweli?
Nakwambia ukweli. Yeah. Nakwambia ukweli.
Unajua?
Unajua mimi nimekuja kurealize ya kwamba yale mambo nilikuwa nataka kuanza kukutendea, nimekuja kugundua ya kwamba mimi ndio nilikuwa na makosa. Kwa sababu kweli mimi ndio nilikuwa na kosa. Na mahali nasema wewe hukuwa na kosa, ulitu approach na ukasema, ukatuuliza vizuri kama unaweza tukonifamia kama tunaaminiana. Nikakubali na yeye akakubali, tukapeana simu zetu, so hukutulazimisha. So hiyo ilikuwa kwa hiari yetu.
Kabisa.
Sasa sioni makosa yako mahali lingine, ijapokuwa ni ile kakiburi kaliniingia kidogo, nikawa sasa ninataka kuharibu hiyo my expert. Yeah.
Lakini
Na kwanza ni hiyo siku, hata siku anajua kama kana kwamba itaenda kwa muda mrefu. Nilikuwa hiyo siku ndio nilikuwa nataka kuharibu expert, nikuwe mkali tu hivi, hiyo kitu iende hivyo iende hivyo tu.
ishe.
Yes. Tena ujue hiyo siku.
Lakini mbona uli
Hiyo siku kwa sababu Rose alikuwa amekasirika. Hata ukweli hata sikuwa na nia ya kumchukua huyo Daniela.
Lakini
Sasa vile alikasirika tu na akaanza kuongea mbaya, akili ikanituma kwa Daniela.
kaambia kwani iko nini?
Sasa kwani ni nini? Si hata Daniela ni mwanamke, naweza muleta kwa boma.
Ha.
Hata alikuja ghafla.
Na ukaenda
Na yeye kumbe alikuwa anasikiria tu hivi kidogo. Na akacha nafucha.
nikuulize Ezekiel, hukufeel aibu kulala na yeye kwa kitanda cha Rose? Acha tuongee tu kweli. Leo tukue tu open. Umeamua confess. No, be open to my people there and dunia mzima ijue Ezekiel amechange. Umesema umechange kabisa. Tell us.
Mimi nakuomba vitu zingine hata usiongee watu wasikie. Hiyo wache ni hapo tu. Maana nilifanya makosa mbaya kabisa. Hiyo kwangu mimi nafikiri nimefanya.
Umeshatafuta nafasi hivi hata ukaandika message hivi mrefu ukaandikia Rose ukamwambia I did a mistake. Your bed.
Je, mambo imenisukuma. Mambo imenisukuma. Na mimi sijakuwa mtu wa kiburi. Na sijui kiburi imetoka wapi. Nimekosa heshima kwa mke wangu Rose, nimekosa heshima kwa watoto wangu. Hadi hii story bana, nilikuwa nasema ya kwamba wacha nimwache Rose kidogo relax. Nione vile kunaweza kuwa bana. Naweza kuwa ni afu.
Uangalie. Unajua kuna kwa pastor, kunaweza kuwa ni kwa mgeni mwingine.
Oh, maybe ni basi.
Yeah.
We. We, bana.
Yeah.
Wacha bana. Hata sikuwa naamini. We. Huyu ni mke wangu. Karibu. We. Mimi roho yangu ilikuwa inadunda.